Hello?
Yes.
Hey, Wanjala.
Yeah.
Habari gani ndugu yangu?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Yes. Yes.
Kuna SMS ambayo tumepokea hapa Radio Jambo.
Yes.
Kuna huyu mwanadada anaitwa Juliet.
Yeah.
Yeah, amesema angependa kukuomba msamaha ikiwa alikukosea na muone kama mnaweza rudiana.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hii ni patanisho. Umewahi kusikiza patanisho?
Nimewahi sikia patanisho.
Hakuna Mluya hajaisikia patanisho. Kwa hivyo Juliet yuko hapa kwa line. Anasema angependa kuomba msamaha. Juliet, hebu ongea na Wanjala.
Yes. Hello.
Yes.
Ningependa kukuomba msamaha kama nilikukosea,
Uh-huh.
ukiweza kunisamea.
Sasa ndakusamea aje na mimi hiyo maneno yenye ulinifanyia si haijanituliza roho yangu. Eh?
Ni maneno gani yenye
Wewe mwenyewe ulijua maneno yenye ulinikosea, ndio maana nikakupatia hiyo punishment.
punishment gani?
Alafu mbona umenianika kwa Radio Jambo? Eh?
Wanjala, hebu ngoja kidogo. Unasema mke wako alikukosea kivipi?
Mke wangu alinikosea, iko wakati yenye tulisosana yeye kidogo,
Niambie tu alikosana kivipi, kwa sababu ya muda huwezi eleza kila kitu. Niambie tu alikosea kivipi?
alitaka kunitunga na kisu.
Oh, alitaka kudunga na kisu.
Ya.
Lakini yeye pia anatuambia alikupata na mpango wa kando. Ni kweli?
Yeye ndiye alisababisha ndio nikawa na hiyo mpango ya kando.
Alisababisha namna gani?
Eh?
Alisababisha namna gani?
Unajua kitambo mwanamke akushikie kisu anataka akutoe kwa uhai, lazima mtafutie mwenzake.
Oh, kwa hivyo hii kubebewa kisu ilifanyika kabla ukuwe na mpango wa kando.
Kabla.
Oh, ukaogopa ukatafuta mwanamke mwingine.
Nikatafuta mwanamke mwingine.
Na kwa nini alikuwa anakubebea kisu?
Tulisosana kidogo mambo ya nyumba kidogo. Sasa alichukua kilasi akataka anikonge nayo. Lakini mimi nikachiangi kama mwanaume.
Ukakwepa. Ukakwepa glass.
Nikaepa kuuawa. Sasa ndio maana baadaye kumpatia punishment.
Kwa hivyo ukasema punishment ni mwanamke mwingine.
Punishment ni mwanamke mwingine, si ati nini.
Oh my God. Kwa hivyo sasa hivi vile amenyenyekea anasema nataka kurudi, unasema namna gani?
Sasa roho yangu haijatulia kwa ile kitendo yenye alikuwa amenifanyia. Wacha roho yangu ikitulia, mimi atarudi tu kuchu, mimi sikumfukuza. Ni yeye alijiondoa.
Kwa hivyo na hii muda wa roho yako kutulia itakuwa muda gani hivi?
Anipatie mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Yeah.
Hii roho yako ni ngumu sana Bwana Wanjala. 1.5 years. Na mlikosana last year October.
Eh?
Na mlikosana last year October.
Eh.
He, wewe ni kama hutaki kurudiana na mke wako.
Ninataka juu ako na familia yangu, lakini upande ya familia mimi nitasapoti familia yangu. Lakini mambo ya kukaa na mwanamke mwenye anakuletea shida
Wa kisirani.
wa kisirani inafaa akae kwa atulie kwanza, wamuonyeshe adabu na wazazi wake, kama nimpatie punishment, alafu nikiamua tena atarudi. Hata mimi nilimuelezea utarudi, kurudi atarudi, sijakataa. Na hata vijana ndio wanafaa wamrudishe, ndio atafanya arudi nyumbani. So si kwa ubaya, lakini atarudi.
Okay, Juliet.
Wacha nifikirie.
Juliet.
Yes.
Umesikia vile mzee wako anasema?
Eh.
Kumbe ulikuwa na kisirani hivi. Unataka kugonga mume wako na glass.
Juu ya hiyo makosa yenye alikuwa nayo hiyo mpango wa kando ndio ilisababisha.
Sasa ungemuua ungerudia nani?
Eh?
Ungemuua ungerudia nani sasa hivi?
Hakuna, hata sikutaka kumuua. Sasa nilishika tu hiyo panga juu alikuwa ananichapa.
So ulikuwa unamtishia tu.
Na akaniomba nikampatia hiyo panga yeye mwenyewe.
Oh, ulibeba tu ile ya kujilinda wewe pia.
Eh.
Si ati ulikuwa unataka kumkata.
Eh.
Okay, lakini unahisi ulifanya makosa Juliet, eh?
Si ndio?
Na unaona ni kama umebadilika, umeacha visirani na kukasirika.
Eh. Na ananiambia aliachana na huyo mwanadada na ni kama kunienjoy tu, hajaachana na yeye bado ako na yeye. Eh.
Kwa hivyo ulikuwa unataka kabla urudi afukuze huyo mwanadada mwingine.
Hiyo itakuwa uamuzi wake.
Lakini ikiwa ataamua muwe wawili itakuwa sawa.
Haina shida.
Haitakuwa na shida, eh?
Mm.
Okay, kwa hivyo Juliet, mimi ningependa kushauri hivi, eh? Ikiwa umeamua unataka kurudi kwa ndoa yako, eh?
Mm. Eh.
Rudi kwa amani, eh? Rudi na uzuri, rudi kwa amani na muone vile mnaweza endelesha maisha yenu, kwa sababu tayari mna watoto, eh?
Mhm. Eh.
Muweze kuendelesha maisha yenu kama bibi na bwana, lakini urudi kwa amani na urudi na uzuri, eh?
Mm.
Usiweke vikwazo, usimpeleke mbio. Unajua wanaume ukiwapeleka mbio au pia inabidi wana react, eh?
Mm.
Unaona kama yeye anasema ati punishment yako ilikuwa ni kuongeza bibi mwingine, eh? Kwa hivyo kama ungempeleka mbio labda angeongeza bibi mwingine.
Mm.
Kwa hivyo bwana Wanjala, mimi naomba mke wako tayari amenyenyekea, naomba unipunguzieko hiyo muda to only 1 month kama inawezekana, from 1.5 years to 1 month.
Yes. Eh? Yeah. I don't
You don't what?
know. I don't know because hiyo makosa yenye alikosa hiyo bado inaniuma.
Oh, bado nakuuma.
Sasa ndio maana nimepatia yeye mwaka moja na nusu. Sasa akiwa amebadilisha hiyo tabia yenye alikuwa nayo, unajua hata kusema ukweli huyo hata nipatia hata nikimrudisha tukikosana kidogo hata nipatia chakula nikule kwa amani. Lakini nikienda kwa huyu binti mwingine huyu, kama huyu ninaona kama bado ako na shida, huyu hata nipatie chakula nikule.
Kwa hivyo huyo bibi mwingine bado uko naye?
Huyo alienda nyumbani kidogo,
Nasema bado mko kwa mahusiano?
bado tuko na mahusiano na yeye.
Okay, haya. Kwa hivyo ushajibu Juliet. Juliet alikuwa anashangaa kama utamfukuza ama bado uko naye. Kwa hivyo kama bado uko naye, itabidi Juliet akirudi anakuwa bibi wa kwanza na huyu anakuwa bibi wa pili.
Ya, mimi sijakataa.
Okay, haya, namaliza hii kesi, time imeenda. Juliet, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Wanjala, mwambie tafadhali.
Alafu Gidi hata nikuulizie.
Juliet, tumemaliza. Unajua tunaenda kwa news, eh? Ambia nani Wanjala maneno ya mwisho tafadhali.
Eh?
Mwambie maneno ya mwisho tukimaliza patanisho.
Mimi namwambia tu mi bado nampenda. Turudiane, tulee watoto. Watoto wajue utamu wa baba na mama.
Okay. Haya, Wanjala, ambia Juliet maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Juliet mambo yake mimi siwezi kataa mambo yake. Mimi bado napenda yeye, lakini hiyo tabia asiporekebisha bado nitaendelea kumpatia punishment.
Haya, endelea na banishment. Asanteni sana, nawatakia kila laheri na banishment.